Wacha tuangalie kunani kwenye magazeti yetu, na kama ilivyo desturi, uko na gazeti la The Standard hapo, Chris.
Tena kwa mpigo zaidi anasema Kenya's bold newspaper. Nataka tuanze na gazeti la The Standard front page pale kuna picha ya the man of the moment Mr. Raila Amolo Odinga, His Excellency, na wanasema kwamba leo ndo atakuwa anazinduliwa live na kutakuwa na kama marais wanne kutoka hapa East Africa ambao watakuja kushuhudia uzinduzi wa Raila Amolo Odinga kama chairman wa
Mm-hmm. Mm.
Mm.
AU. My goodness, hey, the man of the moment. Mnaionaje?
Analaunchiwa.
It's being launched officially. Anazinduliwa.
Yani baba analaunchiwa huyo.
Eh.
Kwa hivyo rais atakuwa na cut out.
Mm. Ni mradi pia.
Sasa si unajua tumekuja hapa jameni, tunataka kuzindua hii, si mnajua tulisema tutafanya kazi pamoja na huyu Raila Odinga,
Eh. Mm. Mm. Na.
Kabisa.
si ndio hii mnaona?
Mm.
Nilikuwa namsikiliza Junet Mohamed na alikuwa anasema ya kwamba unajua mimi ndo mkutano wangu wa kwanza huu wa rais kuweza kuzungumza mbele ya rais, na pia unajua rais jameni, si ati kwamba tumeingia kabisa kabisa, hii ni ndoa ya come we stay.
Yeah. Okay. Eh. So anytime inaweza tu kuamua anafunganya virago narudi kwetu.
Si unajua come we stay huwa ni njoo tujaribu, tunajaribu eh.
Tuna try tu. Mm.
Ikikubali sawa, ikikataa pia wacha
Ehe.
Huwa
ikae.
Yeah.
alafu ina utamu wake wa sherehe, burudani burudani, lakini kukiwa na shida shida.
Unakumbuka mahali ambapo umerudi.
Eh bwana, it's all about Raila Amolo Odinga. So let us wait and see. Itakuwa live pale State House leo mida ya saa 2 hivi. Let's see itakuwaje, lakini we wish him all the best. Yote tisa kumi. Nimekuwa nikiona zile post kwa mtandao watu wanasema reject Raila Amolo Odinga. You know, at the end of the day if he wins it's for Kenya.
Mm.
Yeah, hata ndo yale ambayo rais alikuwa anazungumza pia.
So
Anasema hii si about ya kwamba tumeshikana na Raila Odinga. Hii ni kwa sababu ya taifa. Na kwamba taifa tutakuwa tunawakilisha ndani ya bara la Afrika.
Mm. Mm.
But anyway, nafikiri hayo tutakuwa tunayaangazia mengi zaidi. Kuna taarifa nyingine, Chris, kwenye gazeti?
But tukiendelea na gazeti la The Standard, anxiety as learners troop back to school.
Yeah.
Jana kidogo wanafunzi hawakuwa wengi sana ambao walirudi shuleni, lakini nataka tuangazie wiki hii tujue itakuwaje.
Okay.
Vile vile pia tukiangalia pale katika gazeti la The Standard na hii story pia inaendelea katika ukurasa wa 27, more Kenyans turn to digital lenders to cope. Wanasema hali ya maisha imekuwa ngumu sana.
Mm.
Wakenya wengi wanakopa kwa wale kina Tala, kina Zenka, kina nani.
We.
Sasa hivi ni kukopa kukopa.
Mm.
Kuna Mkenya ambaye hana mkopo pale.
Alikuwa ananiambia mzee mmoja siku moja, akasema kama hudaiwi hauna akili timamu.
Eh.
Ah?
Kama hudaiwi hauna akili timamu.
Eh.
I am okay basi upstairs. Bana we.
Na by the way next hour kuna kitu nataka tuzungumzie kuhusu hii kudaiwa, kwa sababu hawa digital lenders wameamua kuenda sasa an extra mile
Ehe. Eh. Ehe.
Okay.
kudai pesa zao, kwa sababu ndio mnakopa lakini hamlipi.
Eh.
Wametafuta njia mbadala ya kudai pesa.
Yeah.
Nitakuwa nakueleza tukirudi kwa muda sio mrefu, naomba usiende mbali, uendelea kuthariza nasi. Gazeti la Daily Nation
Kwenye gazeti la Daily Nation kwa haraka haraka tu kwenye ukurasa wa kwanza pale, bila shaka ni taarifa ambayo umeangazia hapo Chris, na ni kuhusiana na swala zima la elimu yetu, na wanasema it's a standoff, na wanasema kwamba 5 hour long meeting between union leaders representing post primary school teachers and government officials yesterday failed to unlock a stalemate, signaling possibility of confusion deepening today when more secondary schools are scheduled to open. Bila shaka ni mambo ya elimu bado, na kunaonekana kwamba bado kuna mtafaruku, haijulikani ya kwamba either watoto watakuwa wanarudi shule kwa wale ambao wanarudi kwenye secondary schools ama shule za upili na wanaongezwa na KUPPET, manake KNUT wao walisema wame call off strike yao ama wamesitisha mgomo wao.
ambayo wanaongozwa na KUPPET, sio? Wamesitisha mgomo. Okay.
Kwa hivyo lakini pia kando na kwamba walisitisha mgomo wao, tuliona kuna wanafunzi ambao walienda shule lakini hakukuwa na hakukuwa na walimu.
Na walimu. I think kuna a lot of confusion ambayo inafaa kuwekwa wazi haswa na Wizara ya Elimu kutueleza itakuwaje, kwa sababu there's a lot of confusion and miscommunication.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Bila shaka nafikiri Sam Amani atakuwa anatujuza zaidi itakapogonga mwendo wa saa 1 wakati wa upeo wa Radio Maisha kujua tu itakuwa kinamna gani kwenye upande wa elimu ya wanafunzi.